Bad guys. Mi sio mtu wa kuongea au kujibizana au kufanya nini, nakaa kimya, lakini when it comes mtu anapambania ndoto zake, anapambania brand yake, halafu watu wanatoka tu wanaandika andika vitu vya kijingajinga. Yani kwa nini? Kwa nini hamwandiki vitu vyangu vizuri? Kwa nini hamviandiki vitu vyangu mimi vizuri? Kwa nini hamwandiki vitu vizuri? Mbona nafanya vitu vizuri vingi? And bad side is, nikiwa na kitu changu kizuri, nikialika media au nikialika blogs, naita hadi watu wenu wanakuja na makamera yao, wanakuja nayo pale, wananishuti, wanachukua content, wakitoka hapo hawaposti. Sasa kwa nini wanachukua hela yangu? Kwa nini wanachukua hicho kijisenti changu kidogo na bado hawaposti? Natuma managers wanawaambia kwa nini hamposti, na bado tena nikiwa na jambo jingine nawaita tena, na bado tena mnachukua hela yangu na mposti, lakini vitu vya kijinga ndo mnaposti.
Yeah, kama leo ulikuwa kupitia Instagram, mtandao wa kijamii ambao unatumiwa sana na macelebrity wako, nazungumzia masuperstar kwa ajili ya kuposti zile business zao hususan katika masuala ya kimuziki. E bana, design kama leo hali sio shwari kabisa baina ya Nandy lakini pia na media, nazungumzia Wasafi Media. Baada ya Wasafi Media mtangazaji wake mpya, namzungumzia Gerard Ando ambaye ametoka kupitia kituo cha EFM na kutua kupitia kituo cha Wasafi Media baada ya kuweza kuulizwa na kutoa maoni yake ama mtazamo wake kuhusiana na performance ama jinsi gani ambavyo anamtazama Nandy kuhusiana katika masuala ya kimusic. Sasa Gerard Ando kitu ambacho ameweza kucomment kuhusiana na Nandy ni amesema kwamba Nandy baada ya kuingia katika mahusiano ya ndoa na Billnass, design kama amepunguza mvuto kwa vijana. Yaani baada ya Nandy kuingia katika mahusiano, ule mvuto ambao alikopo nao kimuziki design kama umeshuka kwa namna moja ama nyingine. Sasa hayo ni maoni ya Gerard Ando. Ila kwa upande wa Nandy design kama amekuja na voice clip ambayo inaonyesha kusikitishwa na kauli ya mtangazaji wa Wasafi Media. Lakini kwa urefu kuhusiana na voice clip ile pale ni kwamba Nandy alikuwa anaishutumu Wasafi na kutoa baadhi ya mambo ambayo anaona kwa namna moja ama nyingine kwa upande wa Wasafi Media hawapo fair kwa upande wake. Nandy anasema kupitia clip ile pale ni kwamba Wasafi wamekuwa ni watu ambao wanajaribu kuichafua brand yake kwa sababu kwa namna moja ama nyingine anaona kama Wasafi uwaga wanaposti tu vitu negative, nazungumzia vile vitu ambavyo sio vizuri ambavyo vinamhusu Nandy. Lakini linapokuja suala la vitu vizuri, Wasafi wamekuwa wakishuti tu content, ila mwisho wa siku hawaposti kupitia akaunti zao. Sasa Nandy ni moja ya kitu ambayo alikuwa akilaumu kuhusiana na hii ya leo ambayo imeweza kutokea na kutoa direct kuhusiana na vile ambavyo Wasafi wanamchukulia, lakini kuhusiana na vile ambavyo Wasafi wanafanya, akiwa na lengo la kuwastua kwamba jamaa wanajaribu kuharibu brandi ya Nandy. Sasa ukipita kupitia upande wa Baba Levo, unaye ni mtangazaji kupitia kituo cha Wasafi Media. Yeye ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ujumbe ambao unasomeka hivi: punguza mdomo dada yangu, toa ngoma kali, acha mapambano na media na itakutoa kwenye focus yako. Wewe ni msanii bora wa kike kwenye nchi hii, ila tangu leo umefocus kwenye ndoa na mtoto, sio lazima watu watoe maoni yao. E bana, huu ni ujumbe wa official Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini Nandy yeye alikuja kumjibu na comment ambayo inasomeka hivi: nikifocus na ndoa yangu kosa liko wapi? Kabla sijaolewa si bado mliitisha interviews za kunitukana. Hebu waulize mabosi zako kwa nini mnaweza kutumia siku 4 tu kujadili cover yangu tu ya simu. Lakini nimetoa msanii wa kike amjawahi kumjadili. Hapa namzungumzia Yami. Kuna mengine makubwa tu mmekuwa mkifanya. Nikikaaga kimya mpaka kupambania nikose vibali vya Nandy Festival kule Zanzibar, na wewe ulikuwepo pia. Kuna siku nitaongea, naomba mniache Maoni gani ya kusema eti mtoto wangu hawezi kushawishiwa na Nandy? Hayo ni maoni au personal attacks. Kwani mimi nafanya kazi kwa ajili ya mtoto wake. E bana, hii ni majibizano kati ya Baba Levo na Nandy, na hii yote ni kile ambacho Nandy ameweza kukiibua kuhusiana na Wasafi Media, ambaye yeye anaamini kwa upande wake hawako fair, lakini pia wana lengo la kutaka kumchafua brandi. Eba, una lipi la kuchangia kuhusiana na ile ambalo linaendelea kupitia mitandao ya kijamii baina ya Nandy lakini pia na Wasafi Media, kituo ambacho kinasimamiwa na msanii Diamond Platnumz? Drop your comment zetu, tunakuja kusoma kwa yale ambayo umeweza kutuandikia. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizman, na komeka safi kabisa.